Hakuna Mungu kama wewe. Asante Baba kwa kibali hiki. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tunaomba ukaanze nasi Bwana, ukabariki kazi yako mahali hapa, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Wimbo namba 116 beti moja, kisha tuingie kwenye somo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, elini kute mashaka sawa sawa na wewe. Haleluya, amen. Basi ninaomba twende katika somo la leo. Ninatamani kwa muda mfupi sana Mungu atupe neema tuweze kulielewa somo hili vizuri sana. Linaitwa kuaibisha mitume wa shetani. Kuwaaibisha mitume wa shetani. Unajua tumeharibu jina linaitwa mitume kwa namna tofauti sana, kwa sababu kila mtu siku hizi anajiita mtume, alafu anaona haitoshi anajiita mtume na kwa sababu ndio fashion show. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sawa sawa unajiita kwamba wewe ni darasa la 7 na form 4. Sasa useme form 4 tu. Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanataka kiki kwa dunia. Kwa mtu akiniambia tu ni mtume na nabii, I don't understand. Simuelewi, najua tu kwamba hapa imeshavuruga mambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema tumepewa roho wa utaratibu, sio roho wa fujo. Kitabu cha Wakorintho kwanza 12. Kwa lazima tujue kwamba kuna tatizo somewhere. Sasa nataka kuongea nini? Somo linaitwa kuwaaibisha mitume wa shetani. Mtume ni mtu gani? Mtume ni mtu ambaye anapata habari kutoka kwa Mungu kuwaletea wanadamu. Nikija kuomba asubuhi nikalia nikamwambia Baba, naongea na nini watu wako? Mimi ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ninatoa taarifa za Mungu kuleta katika maisha ya wanadamu. Ndio maana Biblia inasema kanisa la Kristo limejengwa katika misingi ya nani? Mitume na manabii. Unabii maana yake nini? Unabii kuna mambo mawili. Unabii ni utabiri wa mambo yajayo. Taarifa naweza kukuletea, sio lazima hiyo mambo yajayo, inawezekana hata mambo yaliyopita. Unabii maana yake kuweza kusema kile ambacho Mungu amesema nikifanye. Ndio maana ninaweza kukuambia nikakuhubiria habari za kuweza kuhusu siri ya mafanikio. Kama Bwana ameongea na mimi, maana yake nakutolea unabii. Unapolichukua neno natoka katika kinywa changu, ina maana kwamba umechukua unabii wa lile neno, kwa sababu Bwana ameongea. Kwa hiyo lina maana kama kanisa linavyojengwa katika misingi ya mitume na manabii, pia adui lazima awe na wanadamu. Ngoja nikwambie, sikiliza. Biblia kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka 16 anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Juu ya ufalme, juu ya wakuu, juu ya mamlaka, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndivyo ilivyo, wale mapepo wote sio watu, au wafalme sio watu.
Ni roho. Na ndipo Mungu amekaa juu ya maserafi, amekaa juu ya sifa, amekaa juu, amezunguka, amekaa juu ya wale vile viumbe sita vimekaa juu yake, na amezungukwa pamoja na watu wakiimba mtakatifu, mtakatifu. Ile ni roho. Sasa huku duniani Bwana Yesu alipokuja tu ndo akatengeneza mitume. Kwa na shetani pia, unapoenda kwenye madhabahu za kishirikina, sasa bora madhabahu, lakini pia kuna watu wana maroho mengine. Unapoenda kule unaenda kwa mitume wa shetani. Kama wanadamu wanakuwa sasa, mwanadamu, hamna mwanadamu anaweza kufanya kazi bila kuwa na mtume. Yaani roho yoyote ikitaka kufanya kazi lazima iwe na mtume na lazima iwe na manabii. Ndio maana kuna watu wana roho za kuagua. Kwa lazima kuwe na watu ambao wanaitwa mitume na manabii, ambao ndio kazi yao kupokea kile kilichotoka juu na kuweza kukileta kwa wanadamu. Ninaomba tutambue kitu kimoja. Tofauti ya mtume na nabii ni jambo mawili tu. Moja, nabii ni mtu anaangalia na kusema mambo ambayo yamepita, lakini mambo ambayo yanakuja mbele, lakini wote wanapokea neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa lazima ujipambanue, wewe unataka kuwa mtume au unataka kuwa nabii. Lakini tusiende huko, na nia yangu sio kwenda huko. Nia yangu nataka ujue leo kwamba kuna manabii wa shetani, kuna mitume wa shetani. Mara nyingi mtu mwenye roho ya unabii, ya utume, kama Mtume Paulo, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo ameandika theluthi ya kitabu chote cha Biblia. Alipata wapi ya kuandika? Alikuwa anashushiwa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaandika kitabu cha waraka kwa Warumi, alipokuwa anaandika kitabu cha waraka kwa Wafilipi, alipoandika Wakorintho, alipokuwa anaandika vitabu mbalimbali katika Biblia, alikuwa anapata mafunuo. Anapoandika kuna roho inaingia, ndio mtume. Akujiita nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka ujue kwamba kwa shetani kuna manabii na mitume, lakini nataka leo kuongea habari za kuwavuruga wale mitume wa shetani. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia ule wa 30. Maandiko yanasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 na hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama kwa vipimo viwili vya mbegu, akiizungushia madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa maji manne ya maji, mkamwage juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkamwage juu ya kuni. Akasema na juu ya sadaka kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, na ijulikane Mungu Bwana anasema Bwana amesema, Baba ninakusiye
Waepushe na ushirikina.
Waepushe na uchawi, waepushe na vita vya uovu juu yao. Neema yako Bwana ikawape kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba neema ukawape nguvu kila mmoja kusali na kuabudu wewe. Ninaomba Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. E Bwana, ukaikumbuke nchi. E Bwana, ukaikumbuke nchi. E Bwana, ukaikumbuke nchi. Tuepushe na kumwaga damu, tuepushe na vita vya damu. Damu yako Yesu ikanene mema kwa ajili yetu. Damu yako Yesu ikanene mema kwa ajili yetu. Baba, ukatupe neema katika yote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rika bakarian robo sabakarian rabo e karian rabo sabakorian rabo ramo sakarian rabo shaba reka barian robosha, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante maana unajibu dua. Asante maana umesikia kilio chetu, katika jina la Yesu. Amen. Wimbo namba 129. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Maisha, oh Baba yangu, ah Baba, Baba nisaidie, karibu zaidi Mungu. Tusali pamoja sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa amani awabariki. Enendeni kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu.